Masjid Songea TV. Tunakutana katika kipindi cha darasa ambalo nakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darasa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhi bin Uthman Bunguruwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kuchelewesha muda, tumkaribishe shekhe ili aendelee na darasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi'ulumi. Naam. Alhadithu athalithu thalathuna ba'da al-mi'ati. Hadithi ya 130. An Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Huyu Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Umar ibn al-Khattabi, huyu aliyokuwa amiri al-mu'minina, huyu ni mwanawe. Qala, amesema Abdullah ibn Umar, kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, yakhtubu, akikhutubu, khutubataini, khutuba mbili. Tuko katika mlango wa swala aljumaa. Wa huwa qaimun, hali ya kuwa Mtume sallama amesimama, yani alikuwa akisoma khutuba akiwa amesimama. Yafsilu bainahuma biljulusi, bijulusi, hupambanua katika khutuba mbili hizo kwa kikao. Anasoma khutuba ya kwanza, akishamaliza alafu anakaa, hasimami pale pale anasubiri, anakaa kitako kama vile inavyofanywa hapa, alafu anasimama anaanza nyingineyo. Ilikuwa hivyo. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah, kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallama, yakhutubu, akikhutubu, khutubataini, khutuba mbili, wa huwa qaimun, hali ya kuwa yeye amesimama. Yafsilu bainahuma bijulusin, na akipambanua katika khutuba mbili hizo kwa kikao, yani kuzigawa zile. Akishasoma khutuba ya kwanza alafu anabonyea chini kama hivi, kimaliza anasimama nyingine. Na ilikuwa akifanya hivyo, wa huwa qaimu ala al-mimbar liyakuna ablagha fi ta'limihim wa azmihim, ili iwe kule kusimama watu zile taarifa zitawafikia mno, yani kuliko akikaa. Lakini akisimama watu wako chini wanamwangalia, watamuelewa vizuri sana. Na akimaliza katika hutuba ya kwanza hukaa kikazi chepesi cha kupumzika, ili ipambanuke ile hutuba ya kwanza na ya pili, kisha atasimama hutubu nyingineyo. Kama hivi hivi ndivyo Mtume alikuwa anafanya. Yanayopatikana kwenye hutuba yanayochukuliwa mle. Kwanza, ujubul khutubataini fi salati qabla sala, fi aljum'ati qabla sala, ni kupasa kusoma khutuba mbili ya Ijumaa kabla ya swala, ni wajibu. Inatangulia khutuba mbili kwanza, alafu inakuja swala, zisifanywe kinyume. Wa annahuma shartani li sihhatiha, kwani uko kutanguliza khutuba mbili ndio na swala ni sharti mbili za kusihi swala hii ya Ijumaa.
Kama hapakutangulizwa basi hakuna aljumaa hapo. Qala al-Halbiyu, amesema Halbiyu, anasema lam yunqal, hapakunakiliwa annahu, hakika mambo yalivyo, Mtume sallama sallaha bila khutuba, eti siku moja ili aliswali pasina ya kusoma khutuba, hakuna kauli taarifa hiyo. Nasoma khutuba mbili alafu panaswaliwa. Walau kana jaiza, lau ingelikuwa kufanya hivyo kuna juzu, la faalahu, Mtume salama angefanya, lakini hakufanya hapo hata mara moja. Walau maratan, japo kama mara moja angefanya. Kwa nini? Libayani aljawazi, ili kwa kubainisha kujuzu kwa jambo hilo, lakini hakufanya. Unaona vizuri hapo? Lau kama Mtume sallama akifanya jambo japo kama mara moja alafu akiacha, basi huko ni kuashiria jambo hilo kufanya kuna juzu, na nyinyi mnaweza mkaendelea, msijenge hoja, mbona Mtume kafanya alafu ameacha. Kama lingelikuwa baya angesema kabisa hili msifanye, lakini muda wa kuwa kalifanya alafu kimya kaacha, nyinyi endeleeni. Ndio hapa anasema walau kana jaiza, lau ingelikuwa kuna juzu kuswali bila ya khutuba, la faalahu, Mtume sallama angefanya, walau maratan, japo kama mara moja, libayani aljawazi, kwa kubainisha kujuzu kwa jambo hilo, lakini hakufanya hata mara moja. Waliyujubu, na kule kupasa kusoma khutuba, huwa madhhabu ammatul ulama, ni madhehebu ya wanachuoni wengi walio wengi, kule kusoma khutuba kuna juzu. Kwa hiyo kusoma khutuba, kutanguliza khutuba ni wajibu. An Abi Huraira alhadithu الرابع وثلاثون بعد المئة. An Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallama qala, Mtume amesema, idha qulta li sahibika, ukisema kumwambia mwenzako, ansit, nyamaza, ukisema hilo, yauma aljumaati, ile siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutubu, na wakati huo unasema hivyo imamu anakhutubu, wewe ukamwambia mwenzako nyamaza, faqad laghauta, hakika umefanya upuuzi, umefanya laghu. Si pale kuna hadithi inasema, na sasa hivi ndio haisemwi tu, zamani kabla ya hutuba anasimama, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisimama khatibu katika mimbar, asipatikane mmoja wenu kuzungumza, na atakayezungumza faqad lagha, waman lagha fala jum'ata lahu. Inasema hadithi hiyo ana Abi Huraira. Alafu anaweza naweka mti ule, imamu anaanza kuhutubu. Lakini leo tena ndio juu kwa juu hiyo.
Ukifanya utaambua bidaa.
Naam.
Sasa hivi ukifanya utaambua bidaa.
Si haya yanasema hapa, idha saida alkhatibu ala almimbar fala yatahaddath fala yatakallama ahadukum fala yatahaddathu ahadukum waman tahaddatha faqad lagha, na mwenye kuzungumza amefanya upuuzi. Waman lagha, na kwenye kupuuza, fala jum'ata lahu, hana aljumaa. Nyamazeni, ansitu wastamiu yarhamukumullah. Kwa hiyo wewe khutuba na khatibu ana khutubu pale, ukimwambia mwenzako bana nyamaza bana, na wewe umeingia katika kundi hilo ukisema.
Sasa maana yake ya jumla anasema min a'zami sha'airi aljumaa alkhutbatan, katika sha'airi kubwa kabisa ya Ijumaa ni zile hutuba mbili. Utangao mkubwa katika ile Ijumaa hutuba mbili. Wa min adabi almustami' alinsat, na miongoni mwa adabu ya msikilizaji kule kunyamaza, anasikiliza hutuba ndio adabu. Liyatadabbaru almawaidha, ili apate kuzingatia yale anayoyasikia. Wa yu'amman ala duai, na kuleta amin katika dua zinaposomwa pale, kama kuna dua mwisho pale, Allahumma fil mu'minina wal mu'minat, amin amin. Wewe tena usio uko kwingine huko, upo pale au umelala, umeegemea kiguzo umelala. Na kwa ajili ya hiyo hadhara nabii sallama min alkalami, ametahadharisha Mtume sallama kusema kipindi kile watu wawe kimya, walau bi aqalli shay, japo kama kwa kitu kidogo tu. Fa inna man naha sahibahu anil kalami, na hakika atakayemkataza mwenzake maneno, walau biqauli ansit, japo kama kwa neno nyamaza, wal imamu yakhutubu faqad lagha, na imamu wakati huo anahutubu, huyo amepuuza, huyo kaingia katika mkumbo huyo, kwa sababu tayari keshaleta lile ambalo linalokatazwa ili kusikiliza hutuba. Lakini anasema hapa yustathna min hadha, huvuliwa maneno hayo hapa, man yukhatibu al-imamu, kwa yule ambaye anayomsemesha imamu, au khatibuhu al-imamu, au yeye anasemeshwa na imamu, hayo amevuliwa. Kama vipi? Kama taqaddama fi qissati alladhi, kama vile tulivyotangulia katika kisa hapo nyuma hapo, dakhala almasjidu, mtu ameingia msikitini, wala yusalli, lakini hakuswali rakaa mbili wakati mtume anahutubu hapo. Kama wewe fulani umeswali rakaa mbili, alipoingia yule mtu kakaa, mtume anahutubu, lakini mtume kakatisha hutuba, anamuuliza wewe umeswali rakaa mbili? Anasema hapana. Swali, simama uswali rakaa mbili. Si maneno hapo yamepita hapo? Hili si tatizo, limeondolewa hapo hilo. Na jingine katika kisa cha Mwarabu yule bedui yule, alladhi shaka, aliyokuwa ameshtakia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam qahtu, ukame. Mtume kaingia, sahaba yule kaingia wakati mtume anahutubu, akamwambia Rasulullah, kwetu kuna ukame bwana, tuombee mvua bwana, ukame huko. Mtume kainua mikono pale pale, anaomba mvua, mvua zinanyesha huko. Na hayo pia si mambo mengine hayo, lakini hayo si tatizo, ndio wanaposema hapa. Sije ukajadili, sasa mbona umekatazwa, mbona imezungumzwa hapo hayo?
Sasa kwako inafaa kufanya hivyo? Kama la kwako kama hizi mtindo ambayo inafaa kwa sasa hivi,
Kwa mujibu wa maelezo haya ndio.
kwa kama kuna jambo fulani wanafanya
Lakini sasa tuelewe katika kwa muda kipindi gani penginepo. Sasa najua haya mambo haya yamerekebisha mpaka sasa hivi yamekuwa kamili. Je, mazungumzo yetu sisi kwenye hutuba, yuko mtu anaweza kuongea tena hutuba afanye maneno mengine pale? Hapana, marekebisho sasa penginepo. Lakini kama tulivyozungumza juzi ile, mimi nimemshuhudia khatibu mmoja anahutubu, alafu anamwambia wewe acha bwana, toka, anaendelea, we toka nje, yeye anaendelea hapo, alafu anaendelea, basi ndio hivyo tena.
Istathna baadhi ulama, wamevua baadhi ya wanachuoni katika hayo pia, man kana la yasma'u al-khatibu libu'udi, kwa yule ambaye hamsikii khatibu kwa sababu ya umbali, haisikii. Maana hutuba kusikiliza si mpaka usikie, au ule kiziwi. Haya, sasa huyu kavuliwa naye anaweza akafanya jambo lake jingine. Li'annahu la yanbaghi lahu sukut, haikutakikana kwake kunyamaza, bali yeye atashughulika na dua tuna dhikri basi. Kama kiziwi mtu asikii kinachosemwa pale, basi yeye kazi yake hapa, yuko hapa tasbihi tu na tahlili na dhikri. Lakini bahati nzuri hapa yupo huyu, basi hafanyi hilo, wewe muangalia yule anasema nini. Ndio maana ya kuletwa hapa yule. Tuna wenzetu siku zote sinasemwa hapa, wako wenzetu wanakuja kuswali hapa viziwi, hutuba hawasikii, hawaelewi. Ndio yubana huyo anakaa hapa anawaambia, naye amesomea lugha hiyo, na wale wakitazama wanamuelewa kabisa vizuri kama unavyoelewa wewe, hawashangai hata jambo moja kusema hapa kasemaje. Pengine wale wanaelewa zaidi kuliko wewe unaosikiliza hapo kwa masikio. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema anna nabia, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, tunaendelea Ijumaa tu hapo, man ightasala yaumal jum'ata, mwenye kukoga siku ya Ijumaa, thumma raha fi saati alula, kisha akaenda Ijumaa saa ya kwanza, fakaannama qarraba badanatan, kana kwamba ametoa sadaka ngamia, tena sadaka yenyewe iliyokubaliwa, sio yenye ria ria, sadaka safi. Ambaye kaenda mapema kwenye Ijumaa anahesabika huyu ametoa sadaka ngamia. Lingamia si linajulikana kuliko ng'ombe, umuhimu wakenda mapema. Waman raha fi saati thania, na yule ambaye atakwenda kwenye saa mbili, fakaannama qarraba baqaratan, kama vile ametoa sadaka nani ng'ombe. Anunua ng'ombe kama amechinja labda atoa sadaka. Waman raha fi saati thalitha, na mwenye kwenda katika saa tatu, fakaannama qarraba kabsha, kana kwamba ametoa sadaka kondoo akirana, lenye mapembe. Waman raha ila saati rabia, na mwenye kwenda saa nne, fakaannama qarraba dajajatan, kama kwamba ametoa sadaka kuku. Waman raha fi saati alkhamisa, na mwenye kwenda saa tano, fakaannama qarraba baydha, kama kwamba ametoa sadaka yai. Aliyokwenda saa ngapi huyo? Saa tano. Fa idha kharaja alimamu, anapotoka sasa imamu kwa ajili ya kusoma khutuba hapa, hadharatil malaikatu, huja malaika, yastami'una dhikra, wanasikiliza sasa masala ya khutuba, na wao wanasikiliza mawaidha.
Hii ni maana kwamba atakayeingia.
Ndio maana akatajwa kondoo akrana. Anasema hapa, fa idha kharaja alimamu lilkhutubati wassalati, akitoka sasa imamu kwa ajili ya khutuba na swala, Insarafatil malaikatu almuwakkiluna bikitabati, huondoka sasa wa malaika wanaokuwa wanashughulika na maandishi ya wale wanaoingia, maana wanaorodhesha kila wanaoingia, huyu kaingia saa kadhaa, huyu kaingia saa kadhaa, kaingia saa kadhaa, malaika wanafanya madaftari yao. Sasa hapa anasema ikifikia saa 5 mambo hayo sasa yamekwisha, sasa ya maandishi, huondoka wale malaika. Sasa wanaofika wale wenye kusikiliza dhikiri, faman ata baada israfihim, na mwenye kufika baada ya kuondoka wale malaika sasa, lam yaktubu minal muqarrabina, huyo tena aliyoingia haandikiwi katika watu muqarrabina. Yani muqarrabina, mtu anakwenda msikitini kwa ajili ya Allah na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa unakwenda saa 6:30, wewe utakujikurubisha kwa Mungu wewe? Si unakwenda mapema, soma Qur'ani, tahlili, dhikri, tasbihi, umetia nia itikafu hapo mapema. Mbea huyu kweli anataka kujikurubisha kwa Allah huyu. Sasa unaandikwa. Lakini umekwenda mfanya shughuli zako wewe saa 6, saa 7 kasorobo, hutuba hapo, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan ita'i dhil qurba yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Wewe tena kimbia moja kwa moja kwenda huko. Wewe umekuja kuswali, wala hukuja kutaka kurba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamna. Ndio anavyosema hapa. Ijumaa unakwenda mapema, una udhuru, una kazi, umefanya kazi huko sawa, pengine kwenye makazi huko bwana, saa 5:30 tunatoka pale swali Ijumaa, maana tu sote tulikuwa tunafanya kazi huko, naomba omba na jamani, haya saa ngapi? Basi saa 5:30 ama saa 6 kasoro mwenyewe tokeni, sawa, hamna tatizo. 6:30 na kwa kuoga kwenda Ijumaa, nyinyi udhuru, lakini uko bado nyumbani kwako hapo, shughuli ya kwako mwenyewe, kiasi cha kufunga nini ile. Kwa hiyo Ijumaa kwenda mapema ndiyo sawa. Una shughuli, hakuna tatizo, lakini uko nyumbani bwana. Allahu rasulu alam.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa ambalo linakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Katika darasa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhu bin Uthman Nyanguruga, imamu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, na lengo ni kuwajuza wale ambao wanaozifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoamrisha kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki kuandaa kipindi hichi, nyuma ya kamera nilikuwa naye kakangu Abubakar bin Amir na mimi mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Panapo majaliwa ya Allah tukutane tena kesho. Wabillahi tawfik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.